Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Tanasha Donna na Chibude Diamond Platnumz Simba kutoka mbuga ya Tandale. Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii hasa Instagram ni video ya Tanasha Donna akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Maswali yalikuwa ni mengi hivi karibuni baada tu ya Nasibu Junior kuonekana na baba yake. Watu wengi walikuwa wanajiuliza sana Nasibu Junior ameletwa na nani Tanzania, lakini wengine wakasema kwamba huenda ameletwa na Nandy. Kumbukwe Nandy alikuwa nchini Kenya na walionekana wawili hawa wakiwa pamoja, yani Nandy na Tanasha Donna. Kwa hiyo wadau mbalimbali walidai kwamba huenda Nandy ndo alikuja na Nasibu Junior, lakini ukweli ni hivi, Tanasha Donna ndiyo aliyemleta Nasibu Junior nyumbani kwa Diamond Platnumz. Moja ya video hiyo ambayo imemwonyesha Tanasha Donna akiwa kwa Diamond Platnumz Mbezi Beach, Dar es Salaam ni hii hapa ambayo na sisi tumependa tukusogezee wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Hebu tazame video hii hapa, afu tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini. Nafikiria umetazama moja ya video hiyo ambayo nimekusogezea wewe, video ikimwonyesha Tanasha Donna akiwa anajimwaya mwaya kwa baba wa mtoto wake Diamond Platnumz Mbezi Beach. Lakini wadau wamekuja wakazungumzia issue hii, kila mmoja akisema la kwake, na wewe ninakusihi uandike komenti yako hapo chini ili tuweze tu kushare mawazo mimi na wewe. Tutazisoma kama tunavyozisoma komenti za wadau mbalimbali kama hawa hapa. Huyu alikuja akasema kwamba pasha pasha kiporo dada, sijui Mzanzibari ana hali gani? Oh, pasha pasha kiporo dada, sijui Mzanzibari ana hali gani? Lakini huyu akasema kwamba wazazi hawaachani jamani, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu akasema kwamba wazazi hawaachani kabisa aisee. Lakini huyu akaja akasema kwamba maskini ndo maana Kazuchu hakana nguvu hata ya kufanya mazoezi da. Akaweka emoji za kulia akasema kwamba hata kama ungekuwa ni wewe lazima nguvu zikuishe. Huumii, unaweza kuhisi umelogwa. Lakini huyu akaja akasema kwamba maskini Zuchu namuonea huruma sana jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba na wala Tanasha hana muda wa kujiposti posti jamani, kutana na wakwa Madiba sasa. Siku hiyo Kingi anafukuzwa kwanza, anabaki na kina Papa watajisnapu mpaka wakiwa chooni. Akaweka emoji za kucheka. Oh, wakwa Madiba umeelewa. Lakini huyu akaja akasema kwamba na hiyo mito kukaa chini ni fashion au huyo mtoto ameitupa chini jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba we Zuchu ana moyo wa chuma jamani. Akaweka emoji za kucheka du, haya siyawezi walai. Akamalizia kwa emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mungu awajalie waoane jamani, waache kuzini. Lakini huyu akaja akasema kwamba Juma bana, unataka ukachungulie dirishani eti. Lakini huyu akaja akasema kwamba kila mtu ana chumba chake hapo. Huyu akaja akamjibu sio kweli wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo Zuchu saizi ndo basi tena au? Lakini huyu akaja akasema kwamba ndio vizuri hivyo. Huyu akaja akamjibu akasema kwamba sawa, lakini huyu ni mzazi mwenzake, kwa hiyo Zuchu kuna muda wake. Lakini huyu akaja akasema kwamba Diamond Platnumz akikuchoka anaanza kukupiga matukio mdogo mdogo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba naogopa sana wazazi mimi.
Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyo akaja akasema kwamba ni jambo jema kuwaogopa wazazi. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo Zuchu amepewa likizo kidogo ya kwenda hapo home. Huyu akaja akasema kwamba ni kama kwa hii ni kama ya Zari na Shakibi, Diamond akitokea Shakibi anapewa likizo. Lakini huyu akaja akasema kwamba mbona wako mbalimbali hivyo jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba watu na mapenzi yao kizunguzungu, yani kia mama huyu ni mzuri jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba mzazi mwenza, akaweka emoji za kucheka, Zuchu uko wapi jamani? Lakini huyu akaja akasema kwamba piskali iko mjengoni wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba hakika hii ni piskali. Lakini huyu akaja akasema kwamba mimi ndo naamka saizi au mtoto anasubiri alale wasogeleane jamani. Tanasha jamani una mambo. Lakini huyu akaja akasema kwamba kila mtu ashinde mechi zake jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba hapa Zuchu yuko wapi jamani? Mondi lazima apige TBT hapa. Lakini huyu akaja akasema kwamba mtalala hivyo hivyo jamani. Lakini huyu akasema kwamba Misa Tundo hapewi uhuru wa namna hiyo. Lakini huyu akaja akasema kwamba Zuchu muda huu kila muda akichungulia dirishani anaona watu wanamzoea. Lakini huyu akaja akasema kwamba haitoki hata haitatoka anakuja, akitoka anakuja Zari. Lakini huyu akasema kwamba kumbe ndo maana bidada yupo busy gym. Lakini huyu akasema kwamba mtoto wa pili anakuja jamani. Lakini huyu akasema kwamba mi mtoto wa nani sasa huyo? Lakini huyu akasema kwamba Mondi anajikuta ana mdada wa kazi leo. Lakini mazungumzo kimya kimya jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wanachati. Lakini huyu akaja akasema kwamba hapo lazima watakuwa wameshapasha, sio wameshapasha kiporo mazoezi info, wamepashana kidogo. Lakini huyu akasema kwamba sio mtoto wake maana hayamuhusu yeye. Lakini huyu hapa akasema Tanasha na roho safi kabisa, inabidi awe mke wa Chibude. Lakini huyu akasema kwamba awe mke mara ngapi jamani? Hapo anatafuta mtoto wa pili. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.